Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mama yetu Khadija Kopa, Mama Zuchu. Siku ya jana niliweza kukuletea komenti ya Khadija Kopa kwenye video ya Zuchu na Lavalava, wimbo wao wa Sheri, ngoma ambayo watu wengi wanaipenda sana, ngoma ambayo kiukweli melodi yake jinsi ambavyo imetulia kutoka kwenye albamu ile, watu wengi sana wanaichagua kuwa ni ngoma yao pendwa. Unaona bwana. Sasa siku ya jana wakaweza kuachia ni visual video ambayo aliweza kuiposti kupitia akaunti yake ya YouTube, na ukienda huko utaikuta inafanya vizuri kweli kweli. Sasa Khadija Kopa akaweza kukomenti, ilikuwa kwenye page ya hii video ilikuwa imepostiwa na hawa watu wa Good People Gang, ma Team Zuchu hawa waliweza ndo kuiposti hiyo video, alafu tunakuja na kuandika kwamba Sheri featuring Lavalava track number 8 on Peace and Money album, full visuals available on YouTube. So baada ya kuwa amesema hivyo, Khadija Kopa akaja akasema kwamba mbona Lavalava hata hamsogelei Zuchu, mbona Lavalava hata hamsogelei Zuchu. Sasa replies siku ya jana zilikuwa hazipo, nikakwambia kwamba leo replies zinaweza zikawa nyingi kwenye hii comment ya Khadija Kopa, kwa sababu ni comment ambayo ni kama haelewi kwamba utaratibu ulioko pale WCB ni kuwa chombo ya bosi ni bosi pia. Kwa hivyo Khadija Kopa yeye anaamini kuwa Zuchu upo single, Zuchu hana mtu, kwa sababu siku ya jana pia niweza kukuletea interview ambayo alifanya Khadija Kopa na kusema kuwa yeye hajui kuhusiana na Zuchu kuolewa na Diamond, na kama Diamond alivyosema kuwa sijui atamuoa kabla ya Ramadhani kufika, lakini Khadija Kopa akasema yeye hana taarifa yoyote na hakuna maandalizi yoyote na hakuna taarifa yoyote ambayo imeshafika nyumbani kuhusiana na hiyo ndoa, kwa hivyo haipo. Sasa manake anatambua kuwa Zuchu yupo single, na ndio maana akasema kuwa mtu yoyote ambaye akileta posa nyumbani anataka kumwoa Zuchu, mimi nabeba, kwa sababu Zuchu hajatolewa posa na mtu. Sasa Khadija Kopa anamwambia Lavalava, msogelee Zuchu, mshike. Kwa nini unamuogopa? Kwa nini humsogelei? Msogelee umshike. Kwa sababu ni mwanamke ambaye yupo single. Unaona bwana. Lakini baada ya Khadija Kopa kuwa maandika hivi kwamba mbona hata haumsogelei, alafu akamtagi hapa Lavalava, manake anamuhoji Lavalava kuwa mbona hata hamsogelei Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba hata kugusa dreads tu jamani kashindwa. Anasema Ashrafu Mnyama akaweka emoji za moto. So anasema huyu hapa kwamba Lavalava ameshindwa hata kugusa dreads tu za Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba asante mama, anasema nilitaka kusema hivyo lakini umeniwahi. Anajiita Amoda, akaweka emoji ya makopa hapa kama yote. Huyu akaja akasema kwamba mama bwana, unataka Lavalava asimamishwe kazi mwenzio, akaweka emoji za kuuliza. Anamuuliza Khadija Kopa kwamba Hadija, mama Hadija, unataka mwenzio asimamishwe kazi kwa sababu utaratibu wa pale Wasafi, chombo ya bosi ni bosi. Juma Lokole kimemkuta kizito. Kwa sababu Baba Levo anakuambia alishindwa kukua na mipaka kwa Zuchu. Kwa hivyo akajikuta imekula kwake. Akajikuta kibarua kinaota nyasi kwa sababu ya kuropoka ropoka. Kwa hivyo sasa hivi Baba Levo yuko pale Wasafi, amesimamishwa kazi. Unaona bwana, abadilisha tabia zake kwanza, sipobadilisha ndo inakuwa bye bye, lakini akibadilisha basi anaweza akarudishwa kazini. Sasa huyu hapa anasema kwamba Lavalava akishika hapo hiyo chombo ya bosi atasimamishwa kazi. Khadija Kopa mama, unataka asimamishwe kazi mwenzio. Au akaja akasema mama wetu, akaweka emoji za kucheka na kulavu. Huyu akaja akacheka. Huyu akasema pia kwamba bosi anamuogopa jamani, Khadija Kopa bosi anamuogopa jamani. Kwamba bwana Lavalava anamuogopa Simba la Masimba, anamuogopa Diamond Platnumz Kozi. Diamond akiona Lavalava anashindwa kuwa na mipaka kwa Zuchu, basi kibarua kinaota nyasi. Mtu mmoja jana anasema kwamba Lavalava anatamani hata kushika upaja wa Zuchu au mkono wa Zuchu au hata chochote kutoka kwa Zuchu, lakini anakumbuka kwamba mkataba wake ameukalia Diamond Platnumz, kwa hivyo akifanya ujinga wowote tu inakula kwake. Au akaja akasema asante mama, nilidhani nimeona peke yangu aisee. Akaweka emoji za love, akaja akacheka kweli kweli, anajiita Janet. Huyu akaja akasema pia kwamba du mama, au umenipa raha sana kwa kweli. Anasema mimi mwenyewe namshangaa Lavalava, kwa nini anaogopa kumshika? So huyu hapa anasema hata yeye anamshangaa Lavalava why anaogopa kumshika, lakini ndio hivyo, anaogopa kushika kutokana na ni chombo ya bosi. Ingelikuwa sio chombo ya bosi basi huenda angemshika. Kama tu ambavyo ilivyogo kwa Mbosso pia. Mbosso pia ni hivyo hivyo. Yeye pia ule wimbo ambao aliimba na Zuchu, tuliweza kuona jinsi ambavyo Mbosso alikuwa mbali kabisa na Zuchu, na ili kunogesha zaidi basi ikabidi watafute video vixen mwingine ambaye Mbosso atamshika kama ambavyo watu wanataka kuona kuwa ule wimbo ni wa mapenzi, basi watu wanafanya malavilavi kwenye mavideo. Kwa hivyo Mbosso akamtafutia video vixen wake, Zuchu akawa peke yake peke yake, naye akatafutiwa video vixen wa video king wa kiume ambaye atakuwa anacheza naye kwa adabu. Ukiangalia pia Sukari ni hivyo hivyo, na nyimbo zingine zote ambazo Zuchu aga anazitoa ma video king ni marufuku kumbambia bambia hovyo hovyo kama ambavyo wanabambia wanawake wengine. Una maoni gani? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.